Kuna maoni ambayo nimeyapokea ambapo mtu amenitumia message anasema, mi naona tatizo ilianza kwa mwenda zake, yeye aliset precedent ya kuignore katiba na sheria na ikaonekana ni kawaida tu, na yeyote aliye question alijihatarishia usalama wake na sarakasi zote zikaanzia hapo. Ndio maana hata leo hakuna anayeheshimu sheria, sio polisi, mahakama wala bunge. Unafikiri kwamba hali ni ile ile au hali imezidi kuwa mbaya?
Kwangu mimi, kwa maoni yangu ni kwamba hali imedeteriorate zaidi, na kwa sababu, kwa nini nasema hivyo? Watu wa Chadema wamekamatwa sana kipindi cha Magufuli, lakini hakukuwa na ukamataji holela kama huu kwamba wanakukamata mpaka kanisani, yani ndani ya kanisa, yani wanaingia kwenye uzio wa kanisa, askofu anasalisha, wanakamata watu, wanaenda wanakaa nao siku 5, siku 6 bila kujali kelele wala nini watu wanachozungumza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri labda IGP Sirro tamaa yake na kiu yake ya kuonea watu ilikuwepo, labda alikuwa na hofu fulani, lakini hofu ambayo nafikiri kwa sasa hana, kwa sababu kwa mfano ungesikiliza rais alivyokuwa anazungumza kwamba tutumie reasonable force katika kuarrest watu, tusitumie nguvu zilizozidi au watu wasifie kwenye vituo. Halafu IGP anakwenda kuhutubia kwenye maeneo ambayo askari wameumia, wamekufa, wakiwa kwenye majonzi, wakiwa na hasira, wenzao kweli wamepoteza maisha, sehemu ambayo alitakiwa aende kuwaconsole na kuwaambia maneno ya kuwapa faraja, anaenda anazungumza kwamba kuna watu wanasema tunatumia nguvu sana. Mbona hawajasema kwamba askari akiuawa hivi, mbona hawasemi? Hiyo ni double standard. Wewe kama wewe unafikiri alikuwa na ile message alikuwa anaielekeza kwa nani? Kwa sababu ni siku mbili tu hapo nyuma au siku moja tu hapo nyuma rais alikuwa ametoa hiyo statement. Kwa mimi nafikiri kuna tatizo kubwa sana, Maria.
Wewe mwenyewe ulikuwa ni mhanga wa usiku ule wakati wanakamatwa. Hebu tukumbushe kidogo kwamba utaratibu ulikuwa vipi, na je, mlikuwa mnajua kwamba mnakamatiwa nini? Ilikuwa wazi kwamba kuna ni swala la ugaidi au swala la uhujumu uchumi, au mlikuwa mnawaza nini au mmesikia nini wakati mnakamatwa?
Actually ukisema tulikamatwa, nimekuwa nikiinsist ili muelewe, tulitekwa, hatukukamatwa sisi. Kwa sababu ukamataji kama wanasheria na watu wengine wanavyojua una procedure.
Sawa sawa.
Unapotaka kumkamata mtu lazima utumie procedure, kwamba unakuja unajitambulisha kwake na unamwambia makosa ambayo unamtuhumu nayo na unamweka chini ya ulinzi na unampeleka sehemu inayotakiwa. Tumefika pale, tulikuwa tunaongozana na baadhi ya magari ambayo mojawapo alikuwemo Dr.
Ndio.
Rwitama na jingine alikuwemo mwenyekiti wa vijana. Kwa hiyo wamefika pale, nikawashusha, wanapanda hotelini. Mimi nikaa nimebaki kwenye steering ya gari, wao wakapanda kwenda gorofani huko mwenyekiti alikokuwa amefikia. Na kwa sababu mimi tulikuwa na yule bwana tunaelekea Nyegezi, kwa nikaa namsubiri kwa sababu alimsindikiza mwenyekiti kule chumbani kwake ili ashuke tuondoke. Basi ndo hao watu wakavamia kama vile ambavyo nilikwishaeleza, wakaniterrorize pale, wakaniharass, na yule bwana akawa ameshashuka naye wakamkamata, wakatuingiza kwenye gari, wakaondoka na hakuna.
Hawakujitambulisha?
Mimi nilidemand sana wajitambulishe, lakini walikuwa wakali sana na wakanitukana matusi, tena kwa kunimention jina. Wakaniingiza kwenye gari yao, na gari hiyo ilikuwa na namba za DFP, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu pia kutambua kama ni gari ya polisi au nini. Kwa mimi nimeenda kutambua.
DFP kwa wale ambao hawajui ni donor funded project, yani ina maana kwamba ni mradi uliofadhiliwa na wafadhili hawa wa kimataifa wakina Danida na wengine. I say, ehe, haya tuendelee.
Kwa hiyo mimi nikaenda kutambua kwamba niko kituo cha polisi tuliposhushwa, kwa sababu walikuwa wanatufunga macho. Kwa hiyo walipotushusha pale ndio kila nikagundua tuko kituo cha polisi Central pale Mwanza.
Sasa na wengine walikamatwa hivyo hivyo na mwenyekiti. Mimi sasa sikujua kilichoendelea, kwa sababu ukishafika pale nikaingizwa mle ndani mpaka kesho yake kwenye saa 6 mchana ndo mimi nikaanza kudemand kutaka kujua kwa nini wamenishikilia kuanzia usiku mpaka muda ule bila kuniambia chochote na bila mimi kuandikishwa chochote. Na maana yake ni nini, Maria? Maana yake kwa mfano ingetokea mimi nimefia mle kituo cha polisi, kwa sababu nilikuwa siko kwenye registration ya aina yoyote pale, wangeweza kunichukua wakaenda wakanidampu popote, alafu wakasema mwili wangu labda umeokotwa popote, labda hapo ulikutwa umekufa na nini.
Mhm.
Kwa hiyo vitu kama hivi vinatokea sana. Kwa mimi nilipoanza kupiga
Labda nikuulize hapo kwamba wakati unaingizwa kulikuwa na mazungumzo yote ambayo uliyasikia labda kuhusiana na hao waliokamata ambao hawajajitambulisha?
hapana, yani mimi no, siku 4 mpaka natoka mle, hata kuhusu kwamba mwenyekiti alikuwa amefunguliwa kesi ya ugaidi nilikuwa sijui, kwa sababu siku hizi kuna utaratibu wa kwamba ukikamatwa na polisi ukiwa mtu wa Chadema wanakurestrict kutoka kwenye haki zote.
Ndio. Maskini. Mhm.
Huwezi kuonana na ndugu, huwezi kuonana hata na mkeo, huwezi kuonana na mtu yoyote anayeweza, hata chakula kinaletwa, wanakuja wanachukua wao wanaleta.
Mhm. Wakili. Mm.
Kwa hiyo imekuwa ni utaratibu kwamba usipogoma kwamba sitaki kula chakula chenu, sijui aliyekileta, au sitaki kunywa maji, au sitaki chochote, hawatakuruhusu kuonana na nani.
Mhm. Mhm.
Na ndio maana kwa mfano mzee Masinde ambaye unajua na miaka 83 walimzuia hata dawa zake za pressure, na tangia pale yule mzee ametoka amedeteriorate sana, mpaka sasa hajarecover vizuri.
Mm. Maskini. Maskini.
Kwa hiyo siku 4 zote hajameza dawa za pressure wala za sukari, kwa sababu amezuia ndugu zake kumsogelea wala kumuona.
Mm-mm. Mm-mm. Kwa hiyo kwa kifupi hata wakati unaachiwa, kwa sababu nakumbuka ulipata mpaka matatizo ya kupumua, ulikuwa unaachiwa, lakini sio kwamba ilikuwa ni dhamana au kulikuwa na kesi, yani maana sijaona hata kama kuna kesi mahakamani, ni kwamba amekuachia tu.
Mpaka leo hatujai kuitwa.
Eh.
Tuliambiwa twende tutanani, hata walienda wakakagua nyumbani kwangu, wakachukua t-shirt yangu, wakachukua iPad, wakachukua.
Shi?
Kwa hiyo yani ni kwamba wale watu wanakukamata alafu wanaanza kukutafuta waone kama wanaweza kukuta na kosa lolote.
Uh-huh. Uh-huh.
Ndio maana kwa mfano kama unaniambia mimi umenifungulia kesi, si lazima useme ni kesi ya nini.
Mm-mm. Uh-huh.
Unapokuja kuchukua iPad yangu, lazima uniambie hii iPad tunaichukua ili tukafanyie investigation fulani, tunahitaji kitu fulani kutoka humu.
Uh-huh. Ndio.
Lakini mpaka sasa wanayo, labda wanajitahidi watafute kosa kama wanaweza kulipata kwenye hiyo iPad, wanifungulie kosa.
Uh-huh. Uh-huh. Ndio. Kwa hiyo ni kwamba wanakukamata afu wanakutafutia kesi.
Unanielewa? Wanakukamata wakienda kukusachi labda nyumbani kwako, labda wakukute na kitu chochote, wafungue hiyo kesi walioenda ambao wamekuta hapo nyumbani kwako. Lakini sio kwamba wanakuwa na taarifa kwamba tayari wamejiandaa, wanajua Heche ni mhalifu sehemu fulani, tumkamate ili tumfungulie kesi fulani. Hamna kitu cha hivyo. Hamna kitu cha hivyo.
Sasa endelea, endelea, malizia tu.
Kwa hiyo hakuna weledi wa aina yoyote kwenye kukamata watu kwa sasa. Hakuna huo weledi kabisa.
Na hapo.